Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nataka nifundishe vitu viwili vitatu kuhusiana na program ya Cinema 4D. Hii ni miongoni mwa tutorial ambao watu wengi sana wamekuwa wakiomba niwe nafundisha. Kifupi nishaye kutengeneza kozi ya Cinema 4D ambayo inapatikana kwa watu ambao wanahitaji, ambao ni premium, lakini bado kuna watu ambao hawana uwezo wa kununua lakini bado wanahitaji kujifunza. Nikasema nisiwaache nyuma, niwape kidogo overview ya Cinema 4D jinsi inavyofanya kazi. Lakini pia itakuwa kama ni mwanzo na huko mbele tutatoa tutorial nyingine. Anyway, Cinema 4D ni software ya advanced 3D ambayo unaweza ukafanya modeling za 3D, animation za 3D na visualization za 3D. Kuna vitu vingi sana vya kuvikava katika Cinema 4D, lakini mimi nitatumia mbinu ambayo itakufanya wewe ujifunze kwa urahisi na uweze kuamini kwamba Cinema 4D ni miongoni mwa program rahisi sana kujifunza, pengine kuliko hata kutumia Adobe Photoshop ama Illustrator. Na mbinu ya hii tutajifunza kwa kupitia kufanya mazoezi hapo hapo, huku nikiwa nakwambia kwamba hiki kina maana gani na hiki kina maanisha nini. Kwa kiufupi, Cinema 4D ukifungua kuna vitu vingi sana unaweza ukaviona, lakini kiufupi si kwamba vitu vyote unatakiwa vifahamu. Hapana, itabidi uvifahamu vile tu ambavyo wewe utakuwa unavitumia kutokana na nature au asili ya kazi unazopenda kuzifanya. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona hapa mbele tuna uwanja huu, ambao huu uwanja ndipo sehemu ambako ukicreate kitu vinatokea hapa. Na huku juu unaweza ukaona tuna command menu, lakini pia tuna tools ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Kadri utakavyokuwa na kuelekeza ndivyo utaweza kuona zinafanyaje kazi. Lakini pia mkono wa kushoto tuna tools ambazo kazi yake zenyewe ni kunyumbulisha shape ambazo tunazozifanya, kwa sababu katika 3D program yoyote ni kwamba unapotaka kudesign kitu lazima uanze na basic shape, yani lazima uanze na umbo la kawaida, then unaanza kulibadilisha kuwa katika muonekano unaohitaji. Mkono wa kulia huku ndipo zinapokaa layer zetu. Kama kwenye Adobe Photoshop au Illustrator, basi layer zetu zinajipanga huku na kuna option nyingi huku chini yake ambazo kadri mtu atakavyokuwa unavyofanya vitu ndivyo utakavyoona vinaleta maana. Kwa sasa hivi hutoelewa. Siku ya leo tutaanza kufanya simple modeling ya kikombe, na nitakapokuwa nafanya modeling ya kikombe hiki ndipo wewe utakapoweza kujifunza na kuamini, aha, kumbe vitu hivi vinamaanisha nini kwenye Cinema 4D. Sawa. Sasa tunataka tutengeneze, nimesema tutatumia mfano wa kikombe kufanya modeling ya kikombe. Kwa hiyo tunavyotaka kufanya modeling ya kitu chochote kwenye Cinema 4D au kwenye program yote ya 3D, angalia hiyo shape inafanana na kitu gani cha karibu yake. Kwa mfano tunataka tufanye kikombe. Kikombe chetu ni hiki. Ukiangalia kikombe chetu hiki kinakaribiana na shape gani? Umeona? Kwa haraka haraka shape yetu ni cylinder. Kwa hiyo tutaingia kwenye Cinema 4D na tutaenda kwenye sehemu ya ku create shape. Ukitaka ku create shape kwenye Cinema 4D utabonyeza sehemu hii yenye cube ambayo ki click na ku hold, yani unabonyeza lakini unavobonyeza huachii kidole, unashikilia kama sekunde 3. Utaona zime pop up shape nyingi tu hapa. Kuna cube, kuna disc, kuna plane, capsule, cone, cylinder na kadhalika. Lakini kwa case yetu kama sisi tutaenda na cylinder. Ukisha create cylinder, kwenye mouse yako ukizungusha kitaili unaweza ukaona tuna zoom in na tuna zoom out. Lakini kama bahati mbaya huna mouse yenye kitaili, basi utabidi ukliki hapa, maana yake hii una doll in and out kamera, yani maana yake unaizungusha kamera kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo ukikliki ukahold huku ukapeleka mouse yako mbele na nyuma, basi unaweza ukazoom kama hivyo. Sawa. Sasa kwenye kufanya modeling, kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba ni vizuri ukaenda na vipimo asilia halisi ambavyo vinapatikana katika ulimwengu. Hii mbinu inatumika pia hata kwenye program za Photoshop na Illustrator, ambapo kama unataka utengeneze bango basi lazima ujue vipimo vyake. Kama unataka utengeneze flyer lazima ujue vipimo vyake. Kwa hiyo kwa haraka haraka vikombe vingi Yani tunaita nini, urefu Vinakuaga kuanzia sentimita 8 na kuendelea. Kwa hiyo sisi tutaweka hapa sentimita 10. Unaona? Nita zoom na tunaita nini diameter, sijui kwa Kiswahili unahitaji diameter. Umeona? Huu mzunguko au mzingo wake ni sentimita 4. Sawa. Kwa hiyo tumeweka sentimita 4, unaweza ukaona kikombe kinakuwa kidogo. Sasa unaweza ukazoom kwa kuzungusha hivi, lakini shortcut key ni kubonyeza S kwenye kompyuta yako. Maanake umezoom, haujaongeza ukubwa wa shape. Ukubwa wetu ni ule ule sentimita 4 kwa sentimita 10, lakini tumeizoom kamera iweze kufanya shape yetu tuione kwa urahisi kwa sababu imekuzwa lakini haijaongezwa vipimo. Sasa kitu chochote cha 3D ukitaka urotate kwenye Cinema 4D kuna hiki kidude hapa, una click na unazungusha mouse yako hivi una rotate. Sawa, hivyo. Na hapa ukitaka upeleke kushoto, kulia, juu, chini. Hapa ni sehemu ambako unaanza kuona views nyingine, kwa sababu kwenye 3D maana yake ni mionekano zaidi ya mitatu, yani 3 dimensions. Kwa hiyo kama ni 3D, ni 3 dimensions, inatubidi tuone na mionekano mingine. Kwa hiyo hapa ni perspective, maana yake kitu kikiwa katika muonekano uliokamilika, na chini yake kuna right view, yani upande wa kulia shape inaonekanaje. Kwa hiyo nitabonyeza S hiyo zoom. Front maana yake mbele, nitabonyeza S ionekane, na top unaona nitabonyeza S. Kwa juu nani yetu inaonekana hivi, kushoto, mbele na kulia. Hizi views mbele ni huko tutajifunza jinsi ya kutengeneza, lakini sasa hivi tu focus kwanza kwenye vitu ambavyo basics. Kwa nitabonyeza hapa ku zoom out, ku zoom in, perspective view. Sasa shape yote ya 3D kama hivi unavyoweza kuiona ni muunganiko wa polygons, edge, triangles. Yani kuna shape tofauti tofauti zimeunganishwa ndo zikatengeneza hiki kitu. Sasa tunabidi tuweze kuziona hizi shape ili ituwezeshe sisi kufanya modeling kwa urahisi na kuinyumbulisha hii shape, kwa sababu lengo letu hii shape ibadilike iwe kikombe. Kwa nitaenda kwenye display, nitaenda nitasema shading lines. Nikiweka shading lines unaweza ukaona kwamba hii ndio ni cylinder, lakini kiukweli si ilivyotengenezwa kwa kutumia kompyuta, ni kwamba imeunganishwa hizi mistatili pamoja na shape zenye pembe tatu, yani maumbo yenye pembe tatu yakaunganishwa. Na ukitaka uone ukirotate unaweza ukaona hizi ni triangles zimeunganishwa zikakutana zikatengeneza hizi shape. Sawa. Sasa tushaanza kuona hiyo nadharia. Kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu kwenye swala zima la 3D ni kwamba unapofanya modeling, unavyoanza, hakikisha shape yako ina maumbo machache kadri unavyoweza. Yani pendelea kufanya modeling kwa kuanza na vitu simple na kuanza katika project katika simple, yani mazingira ambayo ni simple, kwa sababu hii shape hizi zimeunganika, zipo nyingi, zinavyozidi kuwa nyingi kompyuta inazidi kuwa nzito, kwa sababu ina handle, yani inashikilia, inabeba shapes nyingi ambazo zimeunda shape limoja likubwa la cylinder. Kwa hiyo unaweza kujua hivyo ni kwamba hizi ni segments, kwa lugha ya kitaalamu tunaita segments. Kwa hiyo nita click hii alafu nitaenda sehemu ya segments, unaweza kuona zipo 36. Tutagawanya kwa mbili tupate 18. Bado tuna muonekano ule wa cylinder, lakini tumepunguza ili kuifanya kompyuta yetu run faster, lakini pia modeling process iwe faster na kwa urahisi zaidi. Sawa. Tumeshapunguza hapo, zipo 18. Sasa kama ilivyo kwenye Photoshop na Illustrator kwamba kuna layer ukiziweka kwenye programu husika zinakuwa locked, huwezi kuiedit mpaka uifanye iwe editable. Mfano kwenye Photoshop ukiweka picha itakwambia uibadilishe iwe rasterized ili uweze kufanyaje kuiedit. Sasa kwenye upande wa software za 3D kama Cinema 4D lazima pia layer yetu hii ya cylinder tuifanye iwe editable. Tunawezaje kuifanya editable? Tunatakiwa tubonyeze C ama tukliki hapa. Umeona shortcut key ni C. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa, lakini kabla hujabonyeza kumbuka kwamba hizi settings zote hizi za radius, height, segments huwezi tena kuzipata ukishabonyeza editable.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka tufanye editable, tutabonyeza hapa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sasa shape yetu iko editable na tunaweza tuka access vitu vitatu. Kuna points, kuna edge na kuna polygons. Edge ni hivi vinundu ambavyo vipoints ambavyo kati ya edge na edge zinapokutana zinatengeneza hizi zinaitwa tunaita jina lingine points au jina lingine vertex. Lakini tukienda kwenye edge, maana yake ni sehemu ambako polygon na polygon zinapokutana zinatengeneza kitu kinaitwa edge au mistari, na mwisho tuna kitu kinaitwa polygons hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunaweza tukanyumbulisha, lakini sasa tunavyonyumbulisha ni kwamba kwa bahati mbaya Cinema 4D tulivyofanya hiyo editable inaitreat, yani imeifanya hii cylinder ziwe shape tofauti tofauti, kitu ambacho tutaki. Tunataka iwe shape moja lakini iwe editable. Kwa hiyo nita undo control Z, nitabonyeza control A, nita right click, nitasema optimize. Kwa hiyo nitatafuta sehemu ambako imeandikwa optimize ambayo ni hii. Kwa hiyo nikibonyeza optimize hakitatokea chochote, lakini nyuma ya kamera huko kuna vitu Cinema 4D imevifanya ambapo imehakikisha kwamba hii sasa ni shape moja. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kitaleta athari na kwa shape nyingine kama hivyo unavyoweza kuona. Ndio tulichokuwa tunachokitaka. Sawa. Kwa hiyo kikombe kinakuwa kimetumbukia kati. Kwa hiyo tutabidi tutengeneze shimo. Tunatengenezaje? Utaenda kwenye live selection, shikilia shift, kisha ziselect hizi za juu. Right click, nenda sehemu imeandikwa inner extrude au extrude inner. Maana yake tunataka tuipush hizi shape tuzipush ziingie ndani. Kwa hiyo nita click na kuhold huku na slide pembeni. Una click na kuslide pembeni ya screen, pembeni ya hii artboard au canvas yetu kama mimi ninavyofanya. Kwa hiyo nitaenda hivi. Lakini unaweza ukaona hapa chini kuna namba. Kwa hiyo hii namba nitataka iwe 0.5. Kwa hiyo nitabonyeza enter kama hivyo. Baada ya hapo tena nita right click tena wakati bado nimeselect hizi, nitasema extrude, lakini sasa hivi sio inner, tunaenda extrude ambayo ni regular. Kwa nikiclick hapa unaweza ukaona nikipush kwenda juu au kwenda chini kitu kinafanyaje? Kinarudi. Kwa hiyo nitapush kiingie ndani. Saa nyingine unaweza tu ukatype namba hapa ukiona inakusumbua. Kwa mimi nitaandika hasi 9.5, nitabonyeza enter. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tumepeleka hivi, imeingia ndani. Kwa hiyo unaweza ukaweka namba yoyote ambayo unahisi itakuwa iko sawa. Sawa. Kwa hiyo tumemaliza hapo, nitakliki hapo, twende kwenye right view. Sasa ukienda kwenye right view unaweza ukaona kwamba tume extrude vizuri kabisa kikombe chetu. Mission inayofuata hapa ni kutengeneza mkono. Sasa hapa ni sehemu ambapo unatakiwa uwe makini na uangalie vizuri. Kama kidogo unaona unakuchanganya, unaweza ukarudisha nyuma, lakini nitajitahidi niwe naenda taratibu ili lengo uelewe. Sasa ili tutengeneze mkono lazima tuwe na reference, tuwe na picha rejea ya kikombe halisi. Bahati nzuri unaweza ukaingia Google ukasearch picha ya kikombe ukiandika mug au ukiandika cup. Kwa mimi nilisha tafuta picha hii ya kikombe, nitakichukua, nitakiweka, nitaishikilia tu hii picha afu nitaidondoshia kwenye Cinema 4D. Sawa, Cinema 4D ita detect ni picha imewekwa, lakini unaona ni nyeupe kwa sababu picha ni kubwa sana. Kwa hiyo tunabidi tuiadjust fit hiki kikombe. Kwa hiyo tunafanyaje? Nitaenda kwenye option afu nitaenda configure. Nikienda configure nitaenda sehemu iliyoandikwa back. Kibonyeza hapa back, unaweza ukaona picha yetu inaonekana ni hii hapa tulioiweka image. Size ni hii hapa. Kwa hiyo tutapunguza roughly, picha ni kubwa sana. Kwa hiyo nitaenda labda mpaka kwenye labda 15. Umeona kikombe kinaonekana. Lakini kuna sehemu imeandikwa transparency. Utaongeza, utapunguza ni muonekano ili kwa mbali uweze kuona mistari yako vizuri. Kwa hiyo shapunguza, lakini unaweza ukaona kikombe ni chetu kikubwa kuliko hii kikombe picha. Kwa hiyo nita click hizi namba kuongeza size vizuri tu kama hivyo. Sehemu ya offset ni sehemu ya ku slide. Kwa hiyo maana yake nikibonyeza hivi kina slide, lakini nitabonyeza alt huku na slide ili kwenda kwa namba ndogo ndogo, yani by decimal. Nita click hivi. Lakini pia chini napo offset y, maana yake inabidi tushushe kwenda chini kama hivi. Sawa. Sasa hapo tumemaliza kuiweka picha yetu na kikombe vizuri. Sasa tuanze kukata hii shape yetu kutengeneza mshikio ambao mshikio tuhakikishe unakuwa sawa sawa na picha yetu. Kwa hiyo nitafanyaje? Wakati umeselect cylinder hii, uta right click, utaenda sehemu imeandikwa loop au path cut. Hii inakuwezesha kukata kwa kufuata mizunguko ya shape yako ya cylinder au shape yoyote. Kwa hiyo kabla sijakata unaweza ukaona kuna mstari unatokea, manake Cinema 4D inaniambia kwamba hapa ndipo ambako tutakata. Kwa hiyo ukikliki tutatengeneza mkato, yani mstari ambao umekata. Kwa hiyo mimi nitasema nataka nikate hapa kwa kuangalia hii picha yetu mkono ulivyo, na nikija na hapa napo nitakata hivi. Nitakuja na hapa chini napo hivi, na huku chini napo nitakata hapa hivi. Kwa hiyo niko sawa. Kwa hiyo nitarudi kwenye live selection kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo tumeiselect cylinder, tunahitaji tu maeneo ambayo tumekata haya, tunabidi tutengeneze mkono. Sasa hapo inabidi napo uwe makini sehemu, yani ni chumba gani au vyumba gani utavyoviselect ili uweze ku extrude. Unabidi uwe makini. Kwa hiyo utazungusha mpaka uhakikishe huu mstari wa blue, nadhani unauona mstari wa blue, unauona huu. Sasa huu mstari wa blue ambako ulipo upo hapa. Kwa hiyo kama uko hapa, hivi ndivyo vyumba ambavyo unatakiwa viselect. Kwa hiyo nita select hapo na huyu nita select, lakini nashikilia shift kuhakikisha na select vyote viwili. Baada hapo nitakachokifanya nitasema extrude, yani kwenda huku. Kwa hiyo nita right click, nitasema extrude. Kwa nita extrude mathalani mpaka hapa, nita extrude tena labda mpaka hapa hivi. Sawa. Hapo unaweza ukaona tume extrude vizuri, lakini bado kuna kazi ya kuifanya. Rudi kwenye sehemu ya edge selection. Kwa hiyo uta click hapa afu utaenda kwenye live selection. Select huu mstari wa juu huu na shikilia shift select na huu hivi. Kwa hiyo baada hapo unachotakiwa kukifanya ni kuselect mshale wa blue na push kurudi nyuma kama hivi, ili tunatengeneza mazingira ya kupata, yani haya maboksi yaliyotokeza yajikunje kunje kutengeneza mkono. Baada hapo pia unaweza ukaona, angalia, hakikisha shape yako umepush kama hivi. Nita select na hii ya juu na kisha nita select ya chini, lakini huku nashikilia shift kwa maana ni select zote kwa pamoja. Baada hapo rudi kwenye sehemu ya scale. Naomba nikueleweshe. Sehemu hii ni selection, hii move tool maana yake kumove. Sehemu inayofuata ni scale, yani kukuza vitu, kuongeza upana au nini, kuminya hivyo. Na hii sehemu ni ya rotate. Kama nilivyosema, tutajifunza Cinema 4D kwa kufanya mazoezi halisia ndo kama haya. Kwa nitaenda kwenye scale, lakini kwenye scale kwa sababu nataka juu na chini ndipo vijibinye vijifinye, kwa hiyo nitaangalia kati ya nyekundu, kijani na blue ipi inaelekea usawa huu. Kwa automatically ni kijani. Kwa hiyo nitashikilia kijani, nitapush kwenda hivi kidogo tu. Tayari. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba mshikio wetu huu unahitaji kitu hapa kiunganike. Kwa hiyo hapa maana yake inabidi huyu na huyu tuwaunganishe. Tunawaunganishaje? Nenda sehemu ya polygons, click. Unaweza ukaona tayari ziko selected. Kama haziko selected, basi inabidi uziselect zote kwa pamoja, na kila unaposelect moja na nyingine umeshikilia button ya shift kwenye kompyuta yako. I hope hakuna mtu mwenye kompyuta ambayo haina keyboard. Sawa. Baada hapo uta right click. Sasa ili uweze kuunganisha kati ya polygon na polygon kwenye Cinema 4D tuna option inaitwa bridge. Kwa uta click bridge, na unavyo click bridge utaanza kuselect labda wa juu au wa chini, lakini utakapo select chagua kona moja. Kwa mimi nita select kona hii. Sasa utakapo select kona ile, hakikisha umeenda kumatch na kona mwenzake. Kama ni kona ya juu kushoto, basi na ya juu kushoto, na ya chini iwe ya kushoto. Kwa maana ukimix hii shape yetu itajikunja kunja, itatengeneza kitu ambacho si kizuri kukiona. Kwa hiyo angalia mimi nilivyo select. Kwa hiyo nikiclick na nikaachia, imetengeneza hivi. Sawa. Unaweza ukaona hivyo kimetokea hivyo. Lakini mkono wetu inabidi tugawe tena hapa katikati ili tuweze kuwa na more flexibility kuhakikisha tunanyumbulisha zaidi. Kwa hiyo nita right click, kisha nitaenda sehemu imeandikwa loop path cut ambayo ni hii. Kwa hiyo nita click hapa, kisha nita click hapa, maana yake hivyo. Lakini nataka niigawe nusu, yani huku ubaki 50 na huku 50. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna namba hii nimegawa 49, 47.9. Kwa hii naweza nikasogeza. Kwa mimi nitashikilia control huku na nani ni shift. Ya shift huku nasogeza, kwa napata 50% niliyokuwa naitaka. Kwa maana yake hapa nimegawa nusu kwa nusu. Sawa. Nitarudi kwenye right view. Shape yetu ya kikombe inaonekana hivi. Sasa kabla tujaenda mbali, kikombe chetu kinaonekana kama box. Inabidi tuki smooth, yani tukifanya kiwe na muonekano ambao laini, Kiswahili kigumu. Kwa sasa kwenye Cinema 4D kuna vitu vinaitwa modifier na subdivision surfaces, vitu vingi, hizi zote zenye modifier. Kwa hiyo tuta apply modifier subdivision, ambapo hii inatengeneza shape nyingine ambayo ni nzuri zaidi kuliko hii kwa kutumia shape ambayo iliyopo. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tufanyaje? Kwa sababu tunataka huyu atengeneze shape ambayo ni smooth, lakini hawezi kutengeneza shape bila kupewa shape. Kwa hiyo tunabidi tumchukue huyu shape wa cylinder tumtumbukize ndani, na unavomtumbukiza ndani hakikisha mshale huo unaangalia chini, maana yake kwamba huyu anaingia ndani ya subdivision surface. Kiachia hapo unaweza ukaona kikombe chetu kipo smooth kama hivyo. Sasa hapa turudi tena kwenye right view. Ukienda kwenye right view uta click cylinder, lakini utakavyo click tunabidi tuadjust hizi nani hizi handle, huu mkono kumatch hii reference. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni simple. Nenda kwenye edge, kisha nenda kwenye edge, baada ya single click double click. Ki double click maana yake una select loop. Kwa hiyo utapush hivi, lakini pia utaenda kwenye scale, na kwenye scale hakikisha una scale kwa kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa maana yake utavuta huu mstari wa blue kama hivi. Nenda tena kwenye line hii uta double click. Lakini sasa hii ukitaka kuvuta hivi itatokea vitu vya ajabu, kwa sababu Y na X zinaangalia hivi, lakini huyu ameangalia parallel. Kwa hiyo tunabidi tu fix hili. Nenda kwenye modeling axis, kutoka kwenye axis orientation weka normal. Kwa unaweza ukaona hizi zimefanyaje, zimemfuata huyu anavyoangalia. Kwa hiyo utascale hivi, kisha uta push hivi kidogo. Kwa hiyo uta click huyu naye hivyo, utampandisha juu, nenda kwenye scale, tanua kama hivi, na huku napo ni hivyo hivyo, na hapa napo ni hivyo hivyo.
Sawa, naenda kwenye move tool, move kama hivi, kuwa huru ku move tool hivi vitu, kuhakikisha kwamba isilingane sana, lakini iwe vinakaribiana kimuonekano, maanake ndipo utakapopata matokeo mazuri. Kwa hiyo huyu nita double click naye, nita push kwenda hivi. Yeah. Tutaenda kwenye scale tool, ta scale kama hivi, move tool. Anyway, hapa tumepata angalau kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kwa hiyo tukirudi kwenye view yetu ya kawaida, unaweza ukaona kikombe chetu kipo hivi. Sasa ukiangalia kwa makini kikombe chetu, hakuna kikombe ambacho kinakuwa na mstari ambao umesimama hivi. Kwa hiyo inabidi tu fix hili tatizo. Na kulifix hili tatizo unafanyaje? Kliki kwanza hapa kwenye tiki, ukibonyeza hapa inaweka X, maana yake shape yako inarudi kama zamani. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Nenda kwenye right click hapa, kisha nenda sehemu ya loop path cut. Ukiklik hapa tunatakiwa tu add segment, tu add line. Kwa hiyo uta click, uta add hapa line nje, lakini pia na ndani uta add line kama hivi. Utaenda chini huku napo uta add line kama hivi, lakini pia na ndani napo utaweka line kama hivi. Sawa. Kwa hiyo tumeadd hizo line hapo kadhaa. Tukitia tiki tena, unaweza ukaona kikombe chetu kipo hivi. Sawa. Unaweza ukaongeza subdivision kwenye editor na kwenye render kama hivyo. Nenda kwenye display, tia tiki hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona tumepata kikombe chetu, lakini pia unaweza ukaona umepata basics mbili tatu za kutumia Cinema 4D kama hivyo unavyoweza kuona. Kama ilivyo kawaida kwa designer yoyote kwenye software yoyote, inabidi uipe jina hii nani yako. Kwa hiyo nitaipa jina kikombe. Unaona, ta save. Sawa. Kwa hapo tunakuwa tumemaliza. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuwasha notification icons ili nitakavyokuwa na post video mpya basi unakuwa unapata taarifa kwamba nimepost kitu kipya, ili uweze kujifunza na usiachwe nyuma katika swala zima la kujifunza. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.